Kwa hiyo wakamwagiza mzee sasa, ndugu zake wakasema sasa kijana wako si unajua kwamba hayupo, kwa hiyo akija uzungumze naye. Can you imagine mzee ananiita tuzungumze? Sio kwa sababu tu nina maana, ila kwa sababu nina cha kwangu. Haleluya. Si unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nikaitwa na mzee, baba zako wadogo walikuwa hapa eh. Mkwe fulani anakuja, kwa hiyo anasema tunaweza kuwa na kitu cha kufanya. Sasa tunakuomba kijana wangu, yani tunakuomba usiwe na roho mbaya. Yule jogo wako, hebu nani utu nini utu tuangalie namna ya kuwahudumia wageni. Unajua na mimi nikahusishwa kwenye kikao kwa sababu nina kajogo.
Amen.
Sasa wewe unahusishwaga kikao kipi? Sinakuuliza. Sio kile cha walioiba mboga eti. Unahusika na vikao vipi? Sasa kama una kitu cha kuchangia, unakuwa mzigo kwa familia. Haleluya.
Amen.
Najua utakasirika, hebu muangalie jirani yako. Ukiona aliyekasirika ndio wewe tunayemsema. Maana kuna watu wamejinunia. Sasa mimi sio sababu. Nachokuomba ukiondoka hapa, nenda na kitu, anza kuwa na kitu cha kwako. Anza kuzalisha. Haleluya.
Amen.
Hebu kuwe na sababu ya wewe kuitwa. Kama umelima miogo, watakuja wateja wa kununua miogo. Baba ana magunia 7, ya kwako mawili. Wanasema tunataka magunia 10. Anasema angekuwepo Josephina tungeunganisha na ya kwake. Unaanza kutafuta kwenye simu kwa sababu ya kile ulicho nacho. Heshima ya mtu ni kile alicho nacho. Heshima ya kijana ni kile alicho nacho. Unaweza ukaona wadogo zako wanakudharau kwa sababu huna chochote. Sikiliza nikwambie, ukiwa na hao unawaitaga dogo hawa, hawa dogo hawa, kakitimuliwa shuleni hakana penseli. Kanajua blaza anaweza akanipatia penseli. Kakifika kana kuangushia shikamoo mbili mbili. Shikamoo kaka. Kakiona hujasikia kanarudia tena. Shikamoo kaka. Nini wewe? Vipi mbona umerudi mapema? Penseli wamenifukuza. Na wewe naye huna penseli? Haya, chukua 500, kachukua. Unajua akitoka shule na penseli ya kwako, shikamoo zinaongezeka. Lakini huna chochote, wadogo zako watakuheshimuje? Kazi yako kuwanyang'anya kanda mbili zao na mayebo yao na vimiguu vyako vilishakuwa vikubwa, unayapasua, wanabaki wanalia, wanakushtaki. Unasaidia nini kwenye familia wewe?
Eh?
Vijana oye. Kumekuwa kwa moto. Dogo ukikuta amevaa kanda mbili zako unanunulia za kwake. Wewe una kanda mbili? Nataka nienda kuchota maji ile nyingine ikapotea. Kesho asubuhi ukanunue pale kwa nani? 2000 hapo. Shikamoo kaka. Yaani atakaa mpaka chini. Anajua ni kaka naye. Lakini wewe umekausha tu, mimi ndo kaka yenu. Sema shikamoo. Hakuna shikamoo za bure.
Amen.
Mwambie jirani yako hakuna shikamoo za bure.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wacha tu nimalize. Wale vijana wakawa sababu ya msaada. Barikiwe mtu wa Mungu. Asante sana. Barikiwa na Yesu. Wale vijana wakawa sababu. Unajua tunazungumza haya mambo kama vile vitu vya kawaida, lakini ujasiriamali, watu wa Mungu niwaambie, kujitegemea kunaanza mtu tangu akiwa mdogo. Tangu akiwa mdogo. Kuosha vyombo hutaki, kuchota maji hutaki, unataka tu. Na mtu ambaye ni mvivu kwa kumega matonge. Yaani mvivu utamjua anavyokata matonge. Akikata moja hivi analigawanya matatu. Afu akitafuna, yani sio anageuza anameza hivyo anakuja kutafuna baadaye, sielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unashangaa ikifika kule mwisho saa ya mtu ambaye ni mvivu utafikiri amefungiwa alarm. Ikifika saa ya kula, unasema washikaji, naona machale yanacheza, ngoja nirudi home. Ameshapiga saa. Yaani hata ungesema tupakue saa 5 za mchana, mkigusa tu sinia, huyu hapa ametokea. Wavivu kwa chakula hawakosei. Hebu Mungu akusaidie na wewe msimu ukifika uwe na tudebe tutatu twa mahindi twa kwako. Unamwambia mama, leo naomba nusu ndebe hii ya kwangu mkasage. Haleluya.
Amen.
Nikwambie kitu, kama wamesaga mahindi ya kwako, hata hiyo nusu debe, wakifika saa ya kusonga ugali, wasipokusubiri utakuta wamekumegea.